Klabu ya Yanga imekubali kuondoka kwake kwa kiungo wake mahiri kutoka Rwanda Haruna Niyonzima na kwenda sehemu nyingine anataka kwenda kujiunga. Habari zinasema kwamba kiungo huyo huenda akajiunga na mahasimu wa Yanga, Simba ya hapa Dar es Salaam. Katibu mkuu wa Yanga na mchezaji zamani wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa maarufu kwa jina la Master amesema walipenda kuendelea na mchezaji huyo, lakini mazungumzo hayakufika mwafaka.
Inaweza kasema wazi kabisa kwamba uwezo ambao ulikuwa umetakiwa umeshindikana kutokana na hali halisi ya klabu ambayo jinsi ilivyo, na muda nadhani tutakapokuwa umefika, basi pengine tutamruhusu, tutakie kila heri kule ambako atakapokuwa anakwenda kwa faida yake mwenyewe na faida ya familia yake, kwa sababu kweli sisi tulikuwa tuna nia naye na tulikuwa tumeshazungumza naye, lakini makubaliano ambayo tulikuwa tumekubaliana imeshindikana.
Kwa mafanikio makubwa kwa kipindi cha miaka 6 na kuisaidia kunyakua kombe la ligi kuu Tanzania bara mara 4, kombe la FA mara 1 na kombe la Kagame mara 1.